Hello, hii ni siku nyingine tena na hii inaitwa Nyuma ya Pazia. Tunakuletea stori nzima zinazohusiana na wasanii. Kama unaweza kujionea filamu au unaweza kujionea movie au tamthilia, hujui nyuma yake kitu gani kinatokea, lakini sisi tunakuhabarisha habari hii hapa bwana. Nyuma ya kamera kuna moja, mbili, tatu, hiki hapa uga kinatokea. Na mimi hapa naitwa Baby Zoo, utakuwepo na mimi mwanzo mwisho wa kipindi ili kujua kitu gani kinaendelea, na leo nimekuandalia mambo mazuri sana. Twende break fupi and then tunarejea.
Nyuma ya pazia,
Hii ndo show ya kijanja, wasanii utawakuta hapa.
nyuma ya pazia, Nyuma ya pazia.
We, nyuma ya pazia.
Ya nini? Sasa tuna shuti, najua ni ile. Au mteme.
Washa, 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 washa. Tumewasha moto na moto umewaka. Stori za wasanii zote twazikuta hapa. Washa, washa, washa. Wai, kimewaka tena eti washa, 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 washa. Tumewasha moto nao moto umewaka. Stori za wasanii zote twazikuta hapa.
Akikaa pale si fresh.
Tume
Akae hapo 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 hapo.
eti unasema nini eti?
Basi mimi nitajiweka hivi.
Hii ndo show ya kijanja, wasanii utawakuta hapa.
Nyuma ya pazia.
We, nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia.
We, nyuma ya pazia.
Kwenye shoti bado huyu sawa. Ndugu yangu shika taa.
Sasa hiyo taa ishike kama vile vile ulivyokuwa umeishika.
Weka mwanga ule ule.
Mwanga kwa mkali. Stand by. Serious. Action.
Mi kwanza, mimi kama mimi, kitu cha kwanza ambacho ninaanzaga kukifanya ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ya, kwa sababu yeye ndo katuumba sisi, na hata katika mambo yetu ambayo tunakuwa tunayafanya inabidi tumkumbuke yeye ili apate kutulinda majambo yetu yaende kwenda salama.
Ya, na hicho pia ni kitu kizuri pia. Umesema wewe ni director na ni cameraman.
Ndio.
Sasa unawezaje kuvifanya hivi vitu kwa wakati mmoja? Yaani huku cameraman na huku kwa director. Unawezaje kuvifanya hivi vitu kwa wakati mmoja? Na hapo pia ni msanii wa kuigiza.
Na yani nimesema ni kameramani, lakini pia ni editor na ni mwigizaji.
Na director, editor. Okay.
Sawa, sio director.
Ah, okay, ni editor sawa.
Yeah. Na hivyo.
Kwa hiyo unawezaje kuvifanya hivi vitu kwa wakati mmoja? Hapo hapo unaigiza, hapo hapo wewe ni editor, hapo hapo ni cameraman.
Nikiwa na shoot, sawa, huwa siigizi, sawa, ila nikiwa na shoot, yani nipo nyuma ya kamera, huwa siigizi.
Ukiwa una shoot unakuwa
Nikiingia nyuma ya kamera kwa sifanyi vitu vyote kwa wakati mmoja.
Sasa kwa mfano katokea ni movie yako na mhusika wewe ndio main character na hamna cameraman, unafanyaje sasa hapo ndugu yangu?
Ndio.
Na wewe ndo kila kitu, kampuni nzima umeshikilia, au ndo huku kamera una seti, unakuja unajishuti mwenyewe, ukimaliza unajistop action unajipa mwenyewe. Kuna mtu mmoja nasikiaga ndo tabia yake hiyo. Kuna msanii mmoja zamani kidogo, yani alikuwa yeye ndo kameramani na yeye ndo msanii na yeye ndo anajishuti. Sitaki kumtaja jina. Au ndo wewe na wewe ndo wale wale?
Hapana. Yaani kwanza siwezi nikafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Yeah. Siwezi nikafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Kama kameramani amekosekana, basi mimi naweza nisicheze katika hiyo movie. Sawa.
Aha.
Hata kama ilikuwa ni mimi mwenyewe ndo main character, lakini inaweza story ikabadilishwa akawa main character mwingine, mimi nikakaa nyuma ya kamera. Lakini pia kameramani hawezi akakosekana. Makameramani wapo na wanatafutwa, wapo wengi sana.
Una miaka mingapi kwenye sanaa toka uanze?
Kwenye sanaa nina miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Mpaka sasa uko kwenye sanaa miaka 4.
Mpaka sasa.
Labda ni kitu gani ambacho kilikukuta ambacho kinakukwaza au kinakuumiza mpaka leo na ambacho hakiwezi kupotea kwenye memory yako, yani kila ukikaa unawaza da, yani kuna jambo fulani lishawahi kunitokea mimi sikulipenda?
Sawa. Bwana, kuna jambo moja, sawa. Kuna mwamba mmoja nilikuwa nafanyaga naye kazi. Sawa. Kipindi hicho yani ndo naingia ingia katika masuala ya sanaa. Na yule jamaa yani alikuwa ni, unajua mtu unamrespect Sawa, kupitiliza mpaka watu wengine wanakufuata, wanakuambia kwamba vipi, mbona hivyo sana, mbona unamtukuza sana, Mbona anakupelekesha sana huyo mtu, sio ushaelewa. Lakini mimi nilikuwa na respect, namfuata kile ambacho anataka kutokana na nini, nina kitu changu ambacho nimekifuata, yani ni future yangu ambayo nimeifuata kutoka kwake, sio ushaelewa. Kwa hata kama watu wengine walikuwa wananifuata wananiambia oya vipi hivi na hivi na hivi na hivi, nilikuwa siwasikilizi, lakini japokuwa ilikuwa inaniuma, sawa, ila nilikuwa siwasikilizi kutokana na nini, mimi najua ambacho nimekifuata pale.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho cha aibu kilikukuta wewe kwa wewe na huyo mshikaji?
Kwa mimi na huyo mshikaji, kwa mimi na huyo mshikaji
Ambacho kinakuuma, yani kitu gani ambacho kiko kwenye memory mpaka kesho mpaka kesho kutwa?
Aise, hakuna. Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Lakini ndio hivyo tu, ni kwamba mwamba alikuwa ni mtu walikuwa wananizungumzia,
Watu walikuwa wanakuzungumzia wewe vibaya kwamba mshikaji unamnyenyekea sana na nini, na ndio hicho kitu ambacho wewe kilikuwa kinakuuma.
ndo kitu ambacho kilikuwa kinaniuma, yani mpaka leo siwezi kumsahau yule jamaa. Yani siwezi kumsahau.
Sawa. Hii ni 2024 na tunaingia mwezi wa 12. Nafikiri tumebakisha mwezi mmoja kuingia 2025. Mwaka huu watu wengi walitoa ahadi nyingi, yani huu mwaka bwana mimi nisiponunua gari tena mimi sio mimi. Huu mwaka sisi nisifanya nini? Huu mwaka sasa ndo tunaumaliza na tunaingia 2025.
Ndio.
Una nini unakiona kitu gani mbele? Unaona nini kwenye 2020 unavyoelekea 2025? Unaona kuanguka au unaona kunyanyuka?
Mimi naona kufanikiwa.
Kwa sababu gani? Kwa nini? Tupe sababu.
Kwa nini? Kwa sababu naona kufanikiwa kwa sababu kwanza kuna project, sawa. Kuna project zipo ambazo tumeziandaa na ni project kubwa. Si umeelewa? Ni project kubwa ambazo tumeziandaa na naamini, yani mimi kama mimi naamini kupitia zile project zitaenda kubadilisha kuanzia kwenye jina, sawa, kuanzia kwenye jina, kwenye pesa and vitu vingine. Naamini kupitia hizo project ambazo tutaenda kuziachia, sawa, mwakani, zitaenda kunibadilisha kinamna hiyo.
Hivi ushawahi kufikiria kuachana na jambo zima la sanaa ukafanya michongo mingine?
Hapana.
Hujawahi kufikiria hicho kitu?
Hapana, sio kufikiria. Yaani naweza nikakwambia ni kama wiki moja iliyopita nyuma, sawa? Kama wiki moja iliyopita nyuma, bibi yangu, sawa? Mimi napenda sanaa, sawa, toka nipo mdogo. Lakini sasa familia zangu zinaona kama mimi kwenye sanaa napoteza muda. Si ushaelewa? Kutokana na nini wanaona nafanya afu sipate kitu chochote.
Kitu chochote.
And juzi wiki iliyopita nani bibi kanipigia, sawa, simu. Bwana Shenzo, bwana kuna kazi imepatikana hapa. Sawa. Kuna kazi imepatikana na hii ni bahati kubwa sana ambayo umeipata. Si ushaelewa? Kwa hiyo bahati hii usiichezee. Nipo na mtu fulani hapa, ongea naye. Si umeelewa? Ongea naye, huyo mtu ataenda kukuunganisha na hiyo kazi, kuna kiingilio, mimi nipo tayari kukulipia kiingilio ndio kaifanye. Na ilikuwa na mshahara mzuri tu. Mshahara wake ulikuwa ni mzuri tu. Aliniambia kiukweli mimi na mrespect sana bibi yangu. Ya, na bibi yangu ndo yupo nyuma yangu. Sawa, yani ndo anasupport swala zima la mimi mambo nayoyafanya.
Okay.
Lakini kuna muda pia ndugu anavyokuwa anaongea ongea na yeye inakuwa inamkata, anaona yes, anapoteza muda, si ushaelewa.
Inakata.
Kwa hiyo alinipigia simu akanambia 1 2 3 4 5, lakini nilikataa.
Yaani kwamba wewe ukichanwa tu sanaa iko ndani ya damu.
Yani iko ndani ya damu.
Okay. Asha P ni CEO, wewe unamuita baba nafikiri.
Asha P anajiita baba. Na nasikia huko kwenye kundi lenu mnamuitaga baba kwa sababu yeye ndio CEO, yeye ndio boss Asha P. Hivi unavyomtazama Asha P kwa mtazamo wako wewe, huwa unamjuaje hapa Asha P hapa hayupo kwenye mood? Hapa Asha P nikimzingua hapa kitu fulani, kwa sababu pale mko zaidi ya watu 10, ila unawezaje kumhandle bosi wako ili usimboe, ili uendelee kufanya naye kazi kila siku?
Ndio.
Kwa sababu binadamu tunapishana. Leo mimi naweza nikaamka nikawa siko sawa, naweza nikaamka nikawa sijisikii kuongea na mtu yoyote yule, lakini siku ikapita.
Ndio.
Lakini kuna mimi usipoongea na mimi, kuna mtu mwingine mimi nanyanyua begi nafanyaje, naondoka. Wewe unawezaje kukaa na CEO wako Asha P? Changamoto zake unawezaje kuzihandle?
Ah, sawa. Mi narudia katika pointi yangu. Sawa. Mi ni mtu fulani ambaye nina respect sana. Sawa. Yaani namrespect yule mtu ambaye ninamwangalia. Sawa. Yaani ina maana, yaani mimi niko chini yake, lazima nimrespect cha kwanza. Kwa hiyo kupitia respect yangu, sawa. Kupitia respect yangu nakuta mimi na CEO wangu hatuwezi kukwazana, si ushaelewa? Yaani hatuwezi kukwazana. Alafu pia mimi ni mtu fulani hivi ambaye nikiwa kazini sio muongeaji. Si ushaelewa? Yaani sio muongeaji. Huwa sinaga maneno mengi, sinaga mambo mengi. Kwa unakuta hata ule muda labda umeongea kitu fulani mtu akakichukia, au labda umefanya kitu fulani mtu akakichukia, hautokei.
Okay. Mimi nafikiri tutakuwa tumemalizana, lakini swala la mwisho kabisa kulimalizia nilikuwa nataka uongee hiki. Nataka uzungumze na hawa watu ambao wanaona kama usanii au sanaa ni kitu ambacho ni uhuni, sanaa ni sio kazi ya maana, na sanaa inaharibu vijana wengi sana ambao wameingia kwenye sanaa, imewasababisha yani wasiwe na malengo yoyote.
Ndio.
Kuna wazazi ambao wanaamini kwamba sanaa si chochote, si lolote, hauwezi kufanikisha kitu cha aina yoyote. Hata watoto wao wa kike wanaogopa wasiingie kwenye sanaa. Kwa nini?
Ndio.
Unakuta mwingine ni mcheza mpira lakini anazima zile ndoto za ule mtoto kwa sababu kwa kuhisi kwamba atapotea. Una nini la kuambia watu ambao bado wana fikra kwamba sanaa si lolote, si chochote? Kamera hii au kamera ile kule.
Kwanza mi naomba niseme kwamba sanaa sio uhuni, lakini sanaa ni kazi. Yaani sanaa ni kazi kama kazi zingine. So nisingependa wewe kama mzazi umkataze mwanao au nyie kama ndugu familia mumkatishe tamaa, sawa, ndugu yenu, eti kwa sababu tu mnafikiria sanaa ni uhuni, akienda katika sanaa atapotea, ama akiwa anafanya sanaa atakuwa anapoteza muda. Hapana, sanaa ni kazi kama kazi zingine, na kikubwa tu ni kumuomba Mungu. Sawa, kikubwa tu ni kumuomba Mungu. Mungu ndo anayegawa riziki. Kupitia Mungu, kupitia sanaa unaweza ukabadilisha maisha yako. Ya, ni hivyo.
Huyu hapa alikuwa anaitwa Shenzo, ni msanii kutoka kwa Asha P, na yeye ndiye anakuja sasa hivi kwa kasi, na hii ni 2024. Mimi namtabiria mambo mazuri sana 2025. Nataka nimuone Shenzo akija kwa mara nyingine tena kwenye kipindi changu. Yaani kabla kijafanya chochote ananipoza kwanza, hebu kunywa soda kwanza. Ehe, mimi nataka nione mafanikio yake Shenzo 2025. Na hii hapa inaitwa Nyuma ya Pazia, na hii segment ya kwanza tumemaliza, tunaingia segment ya pili inaitwa Kikaangoni. Leo niko na Shenzo kutoka kwa Asha P, nataka nimkaange baadhi ya maswali mawili matatu atueleze kinaga ubaga. Hebu twende tukajionee.
Kikangoni na Shenzo Mdudu.
Kwa majina naitwa Shabani Saidi Muna, almaarufu wananiita Shenzo Mdudu. Na hapa nipo Kikangoni, kuna maswali hapa nimepewa na mimi nitaenda kuyajibu. Nitaenda kuyajibu maswali ambayo yapo ndani ya uwezo wangu, nitayajibu. Ya, nitaenda kuanza na swali la kwanza. Ushawahi kuachwa na umpendaye?
Of course yes. Ndio. Nishawahi kuachwa na nimpendaye. Sio mmoja, ni wengi. Yaani wengi sana. Yeah. Ni wengi sana. Hilo nafikiri limeeleweka. Maybe labda kiangalia swali la pili. Mapenzi na pesa bora nini? Mapenzi na pesa, bora pesa. Mapenzi katika maisha unaweza ukajikuta unafeli hivi hivi. Kwa hiyo bwana, mi bora pesa. Yeah. Tuende swali la tatu tuone. Msanii gani unayempenda? Msanii gani ninayempenda? Msanii ninayempenda, wasanii ninaowapenda wapo wengi sana, lakini I think labda ningetaja hata watatu au wanne hivi. Msanii wa kwanza ninayempenda ni Ngoma Nagwa, Ulaula, Msambe Mbelenya. Msanii wa pili ambaye ninayempenda ni Mwakatobe, ya Mwakatobe, na watatu ni Cramvivo, and wanne ni Sule Mwarabu, ya Sule Mwarabu. Ni hao tu ambao ninawapenda. Na ya twende swali la nne. Ushawahi kwenda kwa mganga? Kiukweli hapana. Kwa mganga mimi sijawahi kwenda, hapana. Namwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika maisha yangu. So maswala ya kwa waganga mimi siyajui, siyafahamu kabisa. Hivyo. Faida gani unapata kwenye sanaa? Mimi kama mimi naweza nikasema bado najitafuta. Kwa hiyo katika upande wa faida naweza nikasema bado sijaanza kupata faida kupitia sanaa, lakini naipenda sanaa na naamini nitapata faida kupitia sanaa ya hivyo. Ili wameuliza kipande gani cha movie ulichofanya huwa unakipenda sana. Mi kipande cha movie niliofanya ambacho nakipenda ni kuna movie moja inaitwa Zoruba series, ipo YouTube pale kwenye channel ya Director Shapi. Kuna kipande nilicheza na binti mmoja, nilicheza kama jini mo. Nilicheza na binti mmoja ambaye nilikuwa namfuatilia, alikuwa ambaye mimi nilikuwa namuhisi kama ni binti bikra. Sawa? Kwa nilimtokea, tulikutana. Baada ya kukutana yule binti akawa ameogopa sana. Then nikamtilia vitisho pale, mwisho siku nikamwambia kama ukiendelea na mambo haya ambayo unayafanya nitakufanya. Hicho ni kipande ambacho nakipenda sana. Yeah. I think unaweza ukaenda pale then ukakiangalia, ndicho kipande ambacho nakipenda sana hicho.
Mara ya mwisho kwenda kwenye ibada lini? Sawa. Mimi kama mimi nisiongope tu niseme ukweli. Mara ya mwisho mimi kwenda kwenye ibada ni kama mwezi mmoja nyuma uliopita. Yaani mwezi uliopita ndio mwezi wa mwisho mimi au mara ya mwisho mimi kwenda kwenye ibada. Ya tena nilikuwa nasukumwa na jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Kibonge Mayele. Ya ndo alikuwa ananisukuma, twende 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 twende. Kwa hiyo najikuta naenda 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 naenda, mwisho wa siku kama unavyojua tena mambo ya dunia haya, kajikuta naanza kuingiwa na uvivu wa kwenda kwenye ibada. Ya ni mara ya mwisho mimi kwenda kwenye ibada mwezi uliopita. Kwa nini wasanii wengi wanadhulumiwa? Kwa nini wasanii wengi wanadhulumiwa? Mimi nafikiri ni kutokujitambua tu. Ya, ni kutokujitambua, lakini kama ukiwa unajitambua huwezi ukadhulumiwa. Ya, ukijitambua huwezi ukadhulumiwa hata siku moja. Mimi kama mimi najitambua, kwa hiyo hawezi mtu akanidhulumu hata siku moja. Yaani hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo wasanii wengi wanadhulumiwa kwa sababu ya kutokujitambua. Ya, ni hivyo. Tukio gani ulifanya huwezi kusahau? Tukio gani nilifanya siwezi kusahau? Sawa. Mimi tukio ambalo nilifanya ambalo siwezi kulisahau ni tukio ambalo nilikuwa najifunza boda boda, kuendesha pikipiki yani. Tulikuwa watatu, yani mimi, rafiki yangu anaitwa Ngadu na mjomba wangu. Bwana, niliwapakia kwenye boda boda. Twende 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 twende, ilikuwa ni kwenye lami. Twende twende, ilipo spidi namba 5, sawa, kwenye lami. Sasa kulikuwa kuna kona ya kukunja. Nilichokifanya mimi pale sio kwamba nipangue gia zirudi nyuma zeni ndo nifunge breki. Lakini mimi nilifunga breki na nikakunja steering kwamba nahitaji kukunja. Sawa, kukunja kona. Lakini kilichotokea sio kwamba ni kukunja kona. Sawa, kilichotokea ni kwamba ni kuikunja pikipiki, ikaanza kuburuzika chini, tunaburuzika mimi na ndugu zangu wale tuliburuzika. Afu sasa mbele ilikuwa linakuja lori. Hiyo siku ndo nilikuwa nimeona, yani ndo niliona yani leo ndo siku ya mimi kwenda ahera. Hiyo siku siwezi kuisahau. Yaani hilo tukio siwezi kulisahau maishani mwangu. Niliona ndo nakufa, lakini kwa bahati mbaya tu ilitokea mwenye lori yule alijiongeza akafunga breki za haraka haraka. Kwa hiyo tukapona kinamna hiyo, lakini tulichubuka, tuliumia sana. Tuliumia sana. Na swali la mwisho, chapati kwa Kiingereza inaitwaje? Chapati kwa Kiingereza inaitwaje? Lugha za watu hizo bwana. Lugha zimekuja na meli hizo. Chapati kwa Kiingereza inaitwaje? Nitajaribu lakini I say chapati kwa Kiingereza inaitwaje? Bwana, mi najaribu lakini Sidhani kama ndo yenyewe. Bwana, chapati kwa Kiingereza inaitwa recycle bin kwa sababu chapati si iko duara, si ndivyo? Na duara ile inaitwa cycle, si ndivyo? Na maana kama ni cycle, kija kuchakatua hapa recycle bin, I think ni hivyo. Chapati recycle bin. Kama nitakuwa nimekosea utanisaisha, lakini kiupande wangu mimi naamini ni hivyo ndivyo ninavyoitaga. Yeah, hivyo. Na maswali nadhani yatakuwa ndo yameishia hapo, nimemaliza. Asanteni sana. Mashabiki zangu mnaonifuatilia Shenzo Mdudu, napenda kuwaomba muendelee kunifuatilia, muendelee kuniunga mkono. Na channel ambayo mimi nafanyia kazi ni channel ambayo inaitwa Director Asha P. Niko chini ya Asha P. Ukienda pale YouTube utaandika Director Asha P, then utakutana na kazi ambazo mimi nimefanya nyingi nzuri, na nadhani hautojutia bando lako kwa kutazama kazi ambazo zipo pale. Nenda ka subscribe, ka like, ka comment, share. Na cha mwisho cha kumalizia niseme tu nawapenda sana sana sana. Msichoke kuendelea kutufuatilia, msichoke kuendelea kunifuatilia. Chao. I think nimemaliza.
Nyuma ya pazia, Hii ndo show ya kijanja, nyuma ya pazia, wasanii utawakuta hapa. Nyuma ya pazia. We nyuma ya pazia.
Na hii ilikuwa Kikaangoni. Nadhani tumemsikiliza vizuri msanii wetu Shenzo, ameweza kujieleza kinaga ubaga chake, vitu vyake vyote, lakini hichi kipengele cha Kiingereza jamani, mnawapa mtihani wasanii wangu, Viingereza vimekuwa ni vingi. Okay, hii hapa inaitwa Nyuma ya Pazia au Behind the Scene. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Na leo siko peke yangu nyuma ya kamera, niko na mtu mmoja anaitwa Jojo Face na kamera ya pili huyu anaitwa Mr. Job, lakini bila kusahau sound system niko na madam kabisa anaitwa Silvia, na mimi hapa ni Baby Zuru.
Eti unasema nini eti?
Tukutane juma lijalo.
Nyuma ya pazia,
Hii ndo show ya kijanja, wasanii utawakuta hapa.
nyuma ya pazia, nyuma ya pazia,
We nyuma ya pazia.
nyuma ya.